Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikujie na klipu hii au kipande hiki chache kidogo. Natamani tuweze kushirikishana kwenye hili eneo kwamba sisi watu wema ndo tunachangia uovu au uharibifu kuendelea kuweko duniani. Sijajua sana kama mtaweza kunielewa kwenye hilo eneo, lakini natamani ni maombi yangu kwa Mungu kwamba Mungu akupe uwezo, akupe neema ya kuelewa haya, kwamba sisi watu wema au wacha Mungu ndio tunaochochea mabaya au uovu endelee kuwepo. Kwa nini nimezungumza haya? Kwamba ucha Mungu au Kristo tulikuwa ni watu ambao tunapouona uovu popote, tulikuwa ni watu ambao tunatakiwa tuukemee au tuzungumze kinyume na huo uovu. Lakini leo zimeibuka injili au yameibuka maneno ambayo yanazungumza kwamba mtumishi wa Mungu unapokuwa umeokoka au umempa Yesu maisha, tafuta kuwa na hekima. Lakini pia yako maandiko kadha wa kadha ambao watu wamekuwa wakijijadilia nayo, kwa maana unapokuta mtu amekosea, unapojaribu kumwambia kosa lake, anakuambia, anakuja na andiko moja kwa moja kwamba usihukumu, usije ukahukumiwa. Sasa kimepelekea kuwa na jamii ambayo, kitendo hiki kimepelekea kuwa na jamii ambayo imekuwa na watu ambao ni wahovyo sana. Napozungumza wahovyo sana ni kwamba hata Wakristo nao wameamua kunyamaza, kukaa kimya, kwa sababu watu pia nao hawataki kuambiwa makosa yao. Lakini pia nao wacha Mungu hawataki kuzungumza makosa au hawataki kuzungumza mambo ambayo watu wanafanya kinyume au tofauti yanayoleta uharibifu juu ya maisha yao. Kwa hivyo nimeona nije nikwambie kwa habari ya kwamba hapana, mtu wa Mungu, kipande kikubwa cha Wakristo wacha Mungu ndo waliopelekea au ndo waliochangia mabaya endelee kuweko na kushamiri, kwa sababu kama wangeweza kusimama kwa zamu zao kuweza kukemea ubaya kwamba hapana, hilo unakuwa unalifanya sio zuri. Naposema kukemea ubaya ni kwamba mtu yoyote anapokuwa yupo karibu na wewe, kulia kwako au kushoto kwako, anapokuwa anafanya tofauti au vibaya, mimi nafikiri ni jambo la heri sana na ni hekima sana kumwambia mtu mbaya kwamba hii njia mbaya itakuletea majuto na mahangaiko au itakuumiza au utajikwaa katika njia yako mbaya. Ni vizuri ukaacha mambo yako ya mabaya na kuishi vizuri, hiyo itakufanya uendelee kuwa salama. Lakini kitendo cha kunyamaza na kuacha watu wakiwa wanaendelea kufanya mabaya, tumekwenda mbali zaidi, imefika mahali wakati wa sasa kwamba imefika mahali kufanya ubaya imekuwa ni fasheni. Yaani mtu anapokuwa anafanya ubaya inafika mahali anaanza kujigamba au kujisifu kwamba yani kufanya ubaya kimekuwa ni, yani imekuwa kama ni ujanja fulani. Lakini moja ya sababu kubwa ni kwamba pia hata Wakristo ili eneo ni kwamba tumeliacha sana, kwamba tunaamini sisi tumekaza tu safari ya kwamba tunaenda mbinguni, lakini hatutafuti kuhakikisha watu hao wanapona au kutoka kwenye majuto au mahangaiko. Hicho kitendo, mtu wa Mungu, niseme tu kwamba wewe unanisikia kama ni Mkristo au ni mcha Mungu, kama kuna mtu ambaye unamuona kwamba anakosea, anafanya ubaya, anafanya uovu, haumwambii, hasa ukizingatia kwamba nikimwambia atachukia, nikimwambia atajisikia vibaya. Nataka nikwambie wewe pia ndio uliochangia kwamba kipande cha dunia kuharibika au kwa hivi ilivyo, wewe pia umekuwa sababu. Kama ungetafuta kuiponya au kuikomboa dunia au kumsaidia ndugu yako, ungemwambia kosa lake, ungemwambia sehemu ambayo anakuwa hafanyi sawa sawa, ili pia aweze kufanya sawa sawa. Lakini pia hata kama atakuchukia, kwa sababu Biblia inasema kwamba amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Yaani sio kwamba unakubalika wakati huo tu unapokuwa unamkemea, lakini atakushukuru sana kama yale mashauri au yale maneno ambayo utamwambia yatamtoa katika shida ambayo itampelekea aondoke kwenye majuto na maumivu ambayo angeyapata. Mimi niseme tu kwamba wacha Mungu wa Kristo tujitahidi sana, tujitahidi sana sana sana, nisikia popote ulipo, wala sio kazi ya watu fulani kwamba hapana, mimi sio jukumu langu kumwambia mtu makosa yake, au sio jukumu langu kumwambia, kwa sababu nao kuambia sio kwamba wanapenda, kama nilivyokuambia pale awali kwamba ni watu ambao wanajijaladia kwamba hapana, wewe unaongea kama nani na kwa nini unaniambia maneno hayo? Sasa mimi niseme tu kwamba hapana, maisha ya ucha Mungu au maisha ya Ukristo tutafute kuambia watu makosa yao, lakini pia hata Biblia imetaka tuishi hivyo kwamba kama utamuona mtu mbaya usimwambie kwa habari ya njia yake mbaya, na huyo mtu akaangamia. Biblia sio kwamba hiyo damu itatakwa mikononi mwako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hata kama utakuwa umeokoka au ni mcha Mungu, lakini pia haushughuliki na kuambia watu makosa yao, maanake tayari tambua kwamba hata wewe pia hauwezi kuwa salama. Hata huko mbinguni ambako umetazamia kwenda, niseme hauwezi kufika, kwa sababu ili uweze kufika huko lazima uwe ni kiumbe au ni mtu ambaye unatafuta kuwasaidia wengine, kuwatoa kwenye shida ambazo wamekwama, kwa sababu wako watu mbalimbali ambao wamekwama kwenye matatizo mbalimbali, na ni uwazi uliopo ni kwamba mtu anapokuwa amekwama au ameingia kwenye shida, sio kwamba wengi wanakuwa wanapenda.
Lakini ni adui tu anakuwa amekamata ufahamu wao hata kushindwa kujua kwamba hili jambo lina madhara kiwango gani. Lakini utakapokuwa umetokea mtu wa Mungu ambaye utajaribu kuonyesha kwamba hii njia unayoipita yako madhara haya na haya na haya na haya, utakuwa umemsaidia sana, na kesho na kesho kutwa atakushukuru sana, kwa sababu utakuwa umekuwa sababu ya kumtoa kwenye majuto na mahangaiko. Neema ya Bwana wetu Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.